Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni yule yule mwenyekiti mwenyewe Kolomboka. Katika asubuhi ya leo kabisa nimekuja na waza umeisha kuona wewe mwenyewe kama ni Kolomboka ambaye anakuwa pamoja nawe katika muda huu ambao ni muda mzuri, muda wa neema na baraka kabisa, ambayo tunashukuru sana kabisa kuona tumeamka, tumepitisha Paska njema kabisa kwa wale ambao wanaamini mambo ya Paska, na tunasema asante kabisa kwa kuwa wote tuko pamoja. Ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa ili kwamba nikupatie flash ya asubuhi ya leo ama nikupatie update za asubuhi ya leo kabisa. Tunaingia huku ngambo ya territoire ya Kalehe kwanza. Shambombo, ça tire partout à Shambombo, affrontement entre Wazalendo, MCDPN, RAD et M23. Donc huku ngambo ya Shambombo huku njo kwenye mambo iko kabisa. À Change centre et ses environs, la Pâque n'a pas eu lieu dans toutes les églises suite à l'insécurité car les Wazalendo sont aux alentours de Change. Huku Kalehe tu kule ngambo za Change kule, wengi hawakwenda fêter Pâques mukanisa sababu ya insécurité. Donc baliogopa kuingia mkanisa sababu insécurité iko ngambo ya huko sana kabisa. Na hapa tumemshukuru Mungu sababu Mungu ameendelea kutusaidia, ameendelea kutuweka vizuri sana kabisa. Na hapa tumemshukuru Mungu sababu yeye ni mwema kwetu na anaendelea kutenda mema ndani ya maisha yetu. Gouverneur Purusi anasema najua kama bapetits bataanza ni menacer leo leo kuma réseaux sociaux, mais ukweli ni kwamba wazalendo wa kweli wanapatikana ku front. Jean-Jacques Purusi, gouverneur du Sud Kivu. Purusi ameendelea kusema ya kwamba anajua kama bapetits batamuattaquer danger ku média, batamuattaquer kuma réseaux sociaux yote, anaya kama atakuwa star kuma réseaux sociaux, mais bazalendo inalomba baonekane ku ligne de front. Bazalendo nabo banamurudishia kabisa wakiwa kwenye nguvu za mapambano huko kabisa, wanamrudishia, wanamwambia sisi tuko kumapambano, tuko ku ligne de front na tuko mbele kumustari ya ligne de front, hakuna ta FARDC, tuko ku ligne de front na tunamchapa adui mzuri sana kabisa huku mu plaine de la Ruzizi. Mais tunalomba, banasema hivi, tunalomba aya, bazalendo banalomba ile route numéro 5 ile balisema kama banataka ikuwe wazi juu gari zikuwe natoka Bukavu zifike Uvira, lakini bazalendo banasema shie tuko napata difficulté kila magharibi, tuko tunapata difficulté ya bamotard benye biko banatoka Bukavu banakuya Uvira, wala banatoka kule Masange banakuya Uvira, sa banarudia kwenda kule Sange ama banarudia kwenda kule Makamanyola, banapana rapport, banasema tuliona position ya bazalendo iko hapa na hapa. Donc unaona kama biko banautiliser bamotard mwa ile njia sa vile ba espion, aiko bamotard tu na bachauffeur. Donc banasema sasa, kumbe basi hii barabara ikuwe inatumika tangia asubuhi mpaka 15, Ikifika 15 ifungiwe, sababu shie tuko tunapata shida wakati tuko tunafanya patrouille de reconnaissance kuangalia kwenye adui iko na kwenye anaweza pita, alafu pale adui anaanza kutupiga busiku, maanake biko banaanza akuwa attaqués na adui tangia 18 heures. Hii ni wazalendo ambao wamesema ile, wamesema ya kwamba ingelikuwa vema, wanalomba kusema ya kwamba hii barabara ifungiwe kabisa 15 ile magari yote yenye ingelipita mwele ipite asubuhi mpaka 15 bafunge, ndio vile banalomba, na ile inasikilikana sababu shinje tuko tunapoteza, inasikilikana kabisa. Mie kwangu inasikilikana, na kama inasikilikana ni lazima kabisa tutetee ili kwamba ile barabara isije katumalizie watu, isije katumalizie watu kabisa, hmm? Isije ikatumalizie watu eh. Donc ni kusema kila kitu kyote kiko na mwanzo na kiko na mwisho. Tunamshukuru Mungu sababu Mungu anaendelea kuwa mwema ndani ya maisha yetu na ndani ya maisha ya watoto wetu kabisa. Hapa tumeendelea kumpatia Mungu sifa sababu ameendelea kutulamsha vizuri. Mimi nimelamka vizuri mahali ambapo nimekuwa na mke na watoto wote kabisa, tunajua kama tuko wazima. Labda we kule kwenye huko Amerike, Bukavu, Goma, Shabunda, Lubumbashi, Katanga, Kamina, Kasai, yote tunawasalimia, hata huko ngambo ya France, Belgique, Italie, Afrique du Sud, Zambie, Côte d'Ivoire, Malawi, kule kote kwenye wakongomani biko na wenye wanayua Kiswahili, Tanzania. Mara mingi sizoe kusema Tanzania sana eh. Watu wa Tanzania mtusalimie basi kwanza huko Dar es Salaam huko kabisa mtusalimie eh. Ah, mtusalimie huko Dar kabisa, mtuambie muko namna gani kule kabisa, mahali ambapo mnapokuwa. Wakongomani wanawasalimia, hasa mimi zaidi nimewapatia yambo kabisa ya kweli kabisa, yambo ya kuvimba, ndio tunaitaka yambo ya kuvimba. Aha, Kunyuki libéré, nous sommes en direct depuis rebelles sont arrêtés. Plusieurs rebelles sont arrêtés par nos waza waza homme du match. Donc ni kusema huku ngambo ya Kunyuki, Kunyuki ni huku ngambo za Nord Kivu, wazalendo wamekamata wa M23 wengine wengi sana, na wao kabisa wameshikwa nyamu nyamu. Donc ni kusema ni hatari sana. Lubero en général contrôlé total de nos vaillants wazalendo wamekuwa nafanya contrôle kabisa, biko mu contrôle de reconnaissance mu Lubero yote, banaanza kuzunguruka Lubero kabisa mu niveau moya ya yulu sana. Donc libération totale ya Lubero kabisa, wazalendo wa Nord Kivu tunasema bravo kwa organisation enye muko nayo, tena organisation ya mzuri sana ambayo iko bien précis. Ni kusema mupondewe na njala, musipondewe na njala, hakuna mwenye mnalalamikiaka na munaendelea kabisa kujiorganiser mu niveau moya ya yulu sana na kupiga adui. Hii ni kitu ya lazima sana, wazalendo wote ambao wanakuwa katika upande wa Nord Kivu. Mvua ilinyesha kubwa sana katika upande wa mapambano huko kabisa, wa vijana wetu wamekuwa kabisa uchonjo ndani ya mvua, ndani ya jua, ndani ya vumbi, abana maepoke, abana epoke kabisa, batakuwa na epoke wakati ambapo wanatoka mu vita. Notre Notre équipe d'avance séjourner quelque part à Kamanyola déjà. Voilà comment la population est très contente de nous accueillir, hein. Donc kuko maparties zimoya zenye mu Kamanyola batoto yetu banaanza kuwa naingia, na hapa ni kitu moya lazima sana. Labda tuyabitia officiel, lakini itakuwa officiel baada ya siku kidogo, wakati wanaingia justement muzuri sana. Ni kitu ya maana sana. Wandugu wapendwa, tunaendelea kuambia kama mulike, mulike kwa wingi, muponde like, like kale ka kidole ka kuponda okay, mkaponde kabisa, na hapa itakuwa muzuri sana. Ngoma Zito amempokea Justin Bitakwira katika furaha kubwa kabisa ambayo inaendelea kuonekana kabisa. Donc ni kusema ameendelea kumpokea Justin Bitakwira katika mji wa Uvira na kumutembeza mahali pengi sana, mahali ambapo Bitakwira alipenda kutembelea na kuangalia jinsi gani mambo inayokuwa kabisa. Ndugu zangu wapendwa, watu wanasema mingi sana juu ya kabila ya Wanyamulenge. Sasa sisi haiko kabila, ni communauté, sababu Wanyamulenge hawana kabila, wako na communauté, communauté ile banaita ya Wanyamulenge. Alafu sisi huku kwetu hatukwake na macommunauté. Communauté yenye tunakuwa nayo ni za kanisa. Kuko communauté ya 8e CEPAC Carmel, ya 8e CEPAC, communauté ya 8e CEPAC, communauté des églises ya 5e CELPA, communauté des églises ya Kadeze, ndio macommunauté zenye tunakuwaka nazo. Mais hapa kwetu mimi nawazia nikisema vile siyakosea, shie huku Mkongo hatukwake na macommunauté ya makabila, tuko njo na ma tribu, hatukwake na communauté pale njo kwenye hapa munapasha mjue Banyamulenge haiko tribu, ni communauté. Alors communauté inakuwaka kuba étranger, donc ni kusema kuko communauté ya Bagande, communauté ya banani, bale ba étranger njo banakuwaka en communauté. Mais nous les Congolais, nous n'avons pas de communauté, nous avons des tribus. Tuko na matribu zetu, hatuna macommunauté. Alors ba nani, batu munapasha kujua ile sababu Banyamulenge ni communauté minoritaire njo banajitaka, na aba Banyabwisha ni macommunauté banasema communauté ya kidogo. Donc mais shie tunayua kama huku kwetu hakukwake communauté, kunakuwaka njo matribu. Tuko na matribu mu Kongo, hatuna macommunauté mu Kongo. Asante sana. Communauté inakuwaka kuile ma organisation, communauté iko mwile ma association za ba étranger wenye banakuya huku kwetu, njo kwenye communauté inakuwaka. Et aussi biko na madélai, communauté zabo zinakuwaka na madélai, inakuwaka renouvelable. Ile njo ukweli. Dans une interview exclusive accordée à Jeune Afrique et publiée ce vendredi 3 avril 2026, le président rwandais Paul Kagame a lâché une phrase qui va faire trembler Kinshasa. Comment ? Le M23 n'est pas un mouvement rwandais, mais un mouvement congolais, désormais appelé AFC, auquel est associé à l'ancien président Joseph Kabila. Donc, njo patron wabo. Le problème posé par ce mouvement est un problème politique congolais qui doit trouver une solution politique congolais. Ah, my God. Ah, d'un trait de plume, hein, Kagame renvoie les balles à la RDC et ça lave des mains de toute responsabilité dans crise qui ravage l'Est depuis des mois, en alliant explicitement à l'AFC M23, à Joseph Kabila, l'homme que Félix Tshisekedi a condamné à mort. President Kagame wa Rwanda anasema ya kwamba yeye kitu wanaita kupitia Jeune Afrique ambayo ilitangaza hii habari. Hii ni Jeune Afrique ambayo ilitangaza hii habari, anasema kama donc ni kusema wa M23 haiko kundi yake, ni kundi ya Joseph Kabila. Kabila njo patron wa M23, na anasema ya kwamba iko problème ya bapoliticien congolais, mais yeye kenye anajua hawezi akatoshe majeshi yake, hawezi akatoshe majeshi yake mu Nord Kivu sababu hawajafikia maobjectif ya byenye banataka. Hawezi, analapa, anasema siwezi. Njo vile anasema, aseme siwezi. Mi najua kama hii ni kitu ambayo kabisa inakera moyo yetu sana. Mi niko wa kwanza, inakera moyo, inakerwa kabisa. Donc ni kusema yeye analapa, anasema mimi sitoshe majeshi yangu Kongo. Kwa wakati tuko tunasikia sema oh, banatarudia, oh, vimekuwa hivi bongo, sitoshe majeshi yangu Kongo. Ndio vile yeye amesema, anasema hawezi tosha majeshi wakati yenye abayafika mu objectif, na bazalendo banawambia babakie tu, babakie. Ndio vile bawazashu banasema aseme mubakie tu, tutapiga shenzi mpaka shenzi tasikia, mpaka shenzi itapata cha mtema kuni. Donc ni kusema basitoke, babakie. Musitoke, musifunge mikumba yenu, mubakie. Mubakie juu mtatangaza kile ambacho mnaona. Fatshi Béton haiko civil gisi mulikuwa mnamjua. Fatshi Béton iko banamwita mamba, donc ana mzaa, hakuna blague mkazi. Hii ni affaire ya mabele. Hii ni affaire ya mabele. Mimi nabaulizaka hivi kila siku, kama banaweza kukunyang'anya kakipande tu ka parcelle yako, unaleta fuyo, kakipande ka 1 mètre, eh? Bana kanyang'anya kenye mungelitia munjia, unaleta fuyo, mipanga inalia, batoto banashimama nini. Sa batunyang'anye kipande ya inchi wala batunyang'anye inchi, wewe unaweza viona Wakongomani, les Congolais, eh? Weye unaweza kubiona aye kama bananyang'anya inchi sasa, weye banakunyanganyaga tuka kipande ka inchi, unaleta fuyo. Sasa banyang'anye sasa inchi mzima, eh? Bakamate inchi mzima sasa banainyang'anya, weye unaweza unaviona aye? Unaona kama déjà hapa njo kwenye batu inafaa munalamuka, Hapa njo kwenye batu inafaa munafaa nini, munaona mbali, puisque il faut nchi yetu, maisha yetu. Hapa njo kwenye tunapasha kutetea nchi yetu. Kila mtu anatetea nchi yake. Asante sana. Kuna watu waliniuliza juu ya habari za Uganda. Uganda, Kaguta Museveni biko hai. Bo, mara mingi sizoe kuingia muma nchi za batu zaidi, lakini naweza nikatamke hii maneno. Uganda balilamuka juzi, banakutana drapeau ziko katikati kuliko zipande juu zaidi, na imesemekana kama kuna mkubwa ambaye iko ndani ya kifo, yani amekufa, lakini gouvernement ya Uganda haiyafungua kinywa yake ibiseme. Pili, tunakumbuka kama Yoweri Kaguta Museveni ajalapa na alipita, eh? Munasikia, ayalapa wala yapanga hata gouvernement, donc bitu yote bingali tu vile vile, yani ayalapa na ayapanga gouvernement na abayapanga date yenye atalapia yako. Inakuwa kama miezi ngapi hii? Miezi 4 wala 4 sasa, ambayo amefanya vote hapa. Na juzi ilitangaziwa kama yeye na mke wake wako wagonjwa zaidi sana, alafu pale kuna umoya katikati yao mwenyewe anapatwa na matatizo, lakini Uganda imeficha hii siri, haijatangaza bado kama Yoweri Museveni biko hai ama mke wake biko hai, sababu wote wawili walikuwa wagonjwa zaidi sana. Alafu sasa hapa watu wanaanza kujiuliza ni Museveni hayupo ama nani? Basi weye utaponda subscribe yako na kufanya share, lakini zaidi sana endelea kufanya okay, endelea kuponda kale kamkono ka okay, inaweza kuwa mzuri sana kwa kutupatia sauti. Asante sana ndugu zangu, ninawapenda sana, asante kabisa. Que Dieu.